Wa Neema TV ni yetu sote.
Ujambo ndugu mtazamaji wa runinga yetu pendwa ya Mtoto wa Neema TV. Nami ni yule yule wako Zawadi Asaf aka Talia, ninayekuleteaga mambo murwa murwa. Na leo nimetembelea shirika kubwa, shirika ambayo inajulikana kama HHC. Ni shirika kubwa sana hapa kambini. Na hapa kando yangu ninaye mtu mzito sana, mtu mkubwa, mtu mwenye cheo chake, Mesfin mwenyewe, tajiri wa kambi. Hujambo?
Si jambo.
Habari yako?
Mzuri sana.
Uko poa?
Niko poa.
Naona umependeza sana, umedamshi.
Asante na uzuri unachangia.
Mtazamaji, yani huyu jamaa ananichekesha sana. Yani uzuri pia unachangia. Hongera sana kwa anayekumiliki.
Asante.
Ama una mke?
Ninaye.
Sawa sana. Ya mimi kama ninavyokufahamu mheshimiwa, unajulikana kwa jina la Dody Malaika. Lakini uko kando kando na uko maarufu sana katika jina la Mesfin. Ilikuwaje ukakuwa unajiita Mesfin? Na kama tunavyojua kwamba Mesfin ni mtu mkubwa, mtu mwenye pesa zake. Ilikuwaje?
Ya kifupi ni kwamba hilo jina limetokana na umaarufu, huo umaarufu wangu I mean, na hilo jina limetokana na zile pesa ambazo namiliki na baadhi ya vile vitu ambavyo watu huniona nikiwa navyo. Inaonyesha kumbe huyu jamaa kweli anazo pesa.
Ndiyo, mtazamaji umesikia kwamba ni pesa anazozimiliki. Yaani huyu jamaa ana pesa kinoma yani. Ndio maana anajiita Mesfin, Mesfin wa kambi. Sasa kama tunavyojua katika kabila zetu hizi, ukishajiita Mesfin hivyo, ukishakuwa unatembea familia inakuchukulia kama nini, mambo kama hayo. Changamoto gani unazopitia kujiita Mesfin?
Ya kiukweli sijakuwa na changamoto yoyote ambayo naweza sema kwamba naipitia kupitia hilo jina langu, kwa sababu watu wananikubali the way wananiita Masfine, na mnavyojua kwamba Masfine ni mtu mwenye kuwa na pesa zake hapa. Wakanikompea kwa matukio ambayo wamewahi kukutana na mimi nikifanya mambo na pesa, so walinifikia nafasi ya kunipea hilo jina. Si kwamba nilijipea, nilipewa na watu.
Naam, mtazamaji umesikia kwamba hilo jina alipewa na watu kutokana na kiwango chake cha pesa. Nigee kwanza 1000 hapa. Nigee 1000.
1000 naweza kuwa tunazo kwa M-Pesa, lakini acha niangalie kama
Sawa, usijali.
Okay,
Nipe. Mtazamaji, kama unavyoona hii ni 1000, ngiri moja ninayo mkononi. Kweli huyu ni Masfin mwenyewe mwenyewe. Sasa ndugu mpenzi, ningetaka kujua machache kuhusu kazi yako unayofanya katika shirika hili la HHC. Wewe ni kama nani hapa?
Ya hapa HHC mimi nafanya kama project coordinator, kwa Kiswahili ni mratibu wa mradi.
Wow, mratibu wa mradi.
Yes.
Sawa, yani wewe ni mratibu wa mradi katika shirika hili. Ya, na ningetaka kufahamu katika kazi yako hii una uzoefu upi? Yani umefanya kwa muda gani katika hii shirika?
Ya kwenye ile shirika hapa niko na miaka zaidi ya 4 nikifanya hii kazi, lakini uzoefu nimeukamata kwa miaka 2 kabisa yenye iko hapa nyuma ambayo tumeiacha.
Miaka 2.
Yes.
Sawa, kama unavyosikia huyu ndugu yetu hapa ana uzoefu wa miaka 2. Na ningetaka kujua ni mafanikio gani umeyapata kutokana na shirika hili, ama ni tuseme ni changamoto gani? Acha tuseme kwanza mafanikio gani umeyapata.
Ya mafanikio, ninapofanya kazi hii inanizalia pesa. Ya hiyo ni mafanikio, na mafanikio mengine inanipa ujuzi na inanisababisha mimi kujulikana kwa madonors kupitia zile kazi ninazowatumia nikimaliza project fulani.
Wow. Sasa umesikia kwamba kuna mafanikio ambayo anayapata, na ningetaka pia nijue changamoto za kazi yako, kwa sababu hii ni kazi, ni ofisi, ni shirika kubwa sana hapa kambi, na tungetaka kujua ni changamoto gani ambazo unazipitia.
Changamoto ninazopitia sasa zaidi ni pale kazi vile jinsi nimeipanga ifanyike ikakosa kufikia malengo. Hizo ni baadhi ya changamoto nazipata, na hizo naweza kuzipata kupitia wale watu wa kazi ambao nimewapatia, wale wenye nimewagawia, bana wewe hii kazi yako utaifanya hivi na hivi na hivi, na kufikia mwisho kazi atakayo kuja kuniletea inakuwa kabisa si vile nilivyomwelekeza.
Naam, sasa kama ninavyojua Dody Masfin, wewe ni mtu wa kanisa, Wewe ni kiongozi wa vijana, unawezaje kukaa ama kuongoza vitu viwili kama kanisa, dini na kuongoza pia shirika hili la HHC? Ni unawezaje kwa mfano?
Ya kiukweli naweza sema kwamba siwezi kuweka kazi sana kuliko ni Mungu. Kwanza namtegemea Mungu, kisha kazi inafuata. Kwa hiyo napenda sana Mungu.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa Wakristo wenzangu hapo umesikia kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anaheshimu sana kazi yake ya utumishi. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wako ama watu wanaokutazama?
Naweza waambia tu wajue kwamba mimi ndo Masfin wa Wakongo, kwa sababu tuko mamasfin wawili Kakuma. So mimi ni wa Wakongo na niko na pesa, najiamini kwa kila hali na mali.
Naam, kama ulivyosikia kwamba yuko na pesa na anajiamini kila mahali. Yaani kama wewe una shida ya pesa utamfuata tu yeye. Sawa, usisahau kulike na kushare na kusubscribe katika hii chaneli yetu ama katika TV yetu ya Mtoto wa Neema. Yeah.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.